Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu atawapa kazi ya halali, wenye kazi Mungu atawabarikia katika kazi zao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu awabarikie katika watoto wao, wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe wapatane, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na kuna watu wametuhusia dua, wana matatizo pia, insha Allah kwa baraka ya usiku kama hunu Mwenyezi Mungu atawatatulia na sisi pia, na wale ambao kwamba wachangia katika darasa hili kuonekana na huyu au na yule, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake. Amin, amin, amin. Darasa yetu leo tuna mada ambayo kwamba yataka tuwe makini sana kwa haya maelezo ambayo tutaelezea leo. Ni maelezo ambayo kwamba tumefika katika hadithi yetu ya Ibn Abbas kufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masala wa idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, masala ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asli hakikatan hakuna anayeombwa kwa dhati kwa jambo lolote illa Allah. Hakikatan waweza kumuomba mtu majazan, pale mwambiapo daktari nisaidie, ni majazi, hawezi kusaidia daktari bila idhni ya nani? Ya Allah. Na hii ndiyo iliyozoeleka, wa ila itakuwa watu wengi wamshirikisha Mwenyezi Mungu. Bwana tafadhali, wewe tu ndio waweza kunisaidia. He? Wewe tu waweza kusaidia, msaada toka kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Lakini sisi twasema sasa hakikatan Mtume amfundisha itikadi iliyokuwa sawa kwamba hakika anaostahiki kuomba kwa uhakika ni Allah. Sasa kuna haya masala ambayo kwamba yaitwa atawassul, kutumia wasila katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Kuna kumuomba Mwenyezi Mungu yeye Mwenyezi Mungu moja kwa moja, yeye Mwenyezi Mungu. Tawassul ni kutafuta wasila, na siku zote huwa ni uzuri kitu ukiwa utakiarifisha mtu akajua maana yake ni nini. Ni nini maana ya tawassul? Atawassulu ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ima kwa amali njema au kwa mtu mwema. Tawassul ni aina tatu. Tawassul ni ataqarrubu, ni kukitukua kitu ambacho kwamba hichi kitakuwa ni sababu ya kukurubisha kwa kitu fulani. Ni kama wewe wataka kazi, walillahi almathalul a'la, wataka kazi katika kampuni fulani, bila shaka utatafuta ni mtu gani ambaye kwamba ana CV nzuri katika ile kampuni, umwambie bwana, nitafutie na mimi nafasi. Waonelea hili ni bora kuliko ukenda moja kwa moja nimekuja kuomba kazi, ni sawa. Lakini unapopitia kwa mtu ambaye kwamba anamjua, bwana wajuana na fulani, mimi nitaka unikaniombee kazi kule, yule haruki kwangu.
Hii ndio yaitwa tawassul. Sasa asli ni kuwa atakaye kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuombe yeye moja kwa moja. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, kwa sharti idha da'ani. Hapo ndipo pazito. Sasa tawasuli ni aina tatu. Kuna kutawassal bi asma'illah, kwa majina ya Mwenyezi Mungu. Allahumma shfini ya Shafi, e Mola nipoza kwa sababu wewe ndio mwenye kupoza. E Mola niongoza kwa sababu wewe ndio mwenye kuongoza. E Mola nisaidia kwa sababu wewe ndio mwenye kusaidia. E Mola tunyesheze mvua kwa sababu wewe ndio mwenye kunyesha. E Mola tumezee sisi makulima kwa sababu wewe ndio mwenye kumeza. Hii yaitwa atawassul bi asma'illah au bi sifatihi, kutawassal kwa kupitia majina ya Mwenyezi Mungu au kwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, mimi nakuomba kwa jina lako ambalo kwamba ni la Rahman, maana yake kwamba sikitiko nisikitikia na mimi. Umemwomba Mwenyezi Mungu kupitia jina lake. Hii haina mushkili katika wanazuoni wote kwamba yafaa. Hii ni tawasuli aina ya ngapi? Ya kwanza. Tawasuli aina ya pili ni kutawassal kwa kupitia matendo mema, na hii ni wanazuoni wote wasema yafaa, na mategemeo yao ni hadithul ghar, hadithi ya wale watu watatu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotuelezea sisi kwamba kuna watu kabla ya umma hunu, hao watu si katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa watatu, walikuwa kwenye safari watu kama hawa. Hawa watu watatu kama hawa, faawahumul mabita, ikawafikia wakati wa jioni lazima watafute sehemu ya kulala na bado wako safarini. Kama sisi vile tunavyosafiri kwambia hey, bana hakuendeki huko, afadhali tulale hapa alafu asubuhi tutakwenda. Sasa wewe utaingia guest house au utaingia msikitini. Yaani misikiti pia siku hizi haikukatazwa kuingia. Wewe utakani nenda zako huko. Na nitakulala mimi mgeni, nyinyi ndio mja kuiba saa hapa. Miskini, la haula. Hakuaminiki ulimwengu umekuwa. Zamani watu walikuwa wakiweka daru dhiafa, nyumba ya wageni, lakini sasa ukiweka nyumba ya wageni, hata mwenyeji atakuja kulala huko. Mtu akifukuzwa na mkewe atakuja kulala huko. Mtu kwake ukiwa kuna mbwa atakuja kulala huko, ukiwa kuna kungune. Ala kulli hal, hawa watu ikawa hakuna sehemu ya kulala, wakaona pango, tukilala nje ni mwitu tutakuja wanyama watule. Hii ni pango. Pango yani ni mwanahitaji pango kef. Wakaona hapa si tuingie, tutajibanza vizuri hapa inshallah, kama kuna mivua baridi haitotupiga. Wakaingia kwenye ile pango. Ile pango ina mlango mdogo tu wakaweza kuingia. Walipoingia kuna jiwe kama lilikuwa la wasubiri, likashuka mbwa, likaenda likaziba ile mlango. Hili jiwe siku zote limekaa huko, halikuona siku ya kuteremka, ila sisi kuingia ndani hakuna tena ndiye ya kutoka. Asubuhi jamaa kutoka, sisi tumeingia kwa hapa kulikuwa hakuna jiwe. Maana yake ingekuwa nzama za sasa ungesema jamaa amekuja kutufungia, hakuna mtu. Sasa tufanye kitu gani? Wakasema hakuna yenye kutuokoa sisi na tatizo hili ila kila mmoja atazame katika matendo yake mema aliyoyafanya, ni ipi ile ambayo kwamba alikuwa na hakika kwamba hili mimi nililifanya na katika kufanya kwake sikutarajia jambo lolote ila radhi za nani? Allah. Kwa sababu haya matatizo hayakutufikia kama alikuwa Mwenyezi Mungu hataki. Kwa hiyo na hakuna aweza kututatulia tatizo hili ila ni nani? Ni yeye Allah. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, utakapokufanya kheri, fanya na iwe wewe huna umtarajiao, hutaki fulani afurahi wala fulani akasirike.
Fanya kwa ajili upate radhi za Allah. Kuna siku wallahi itakufariji hapa duniani kabla ya akhira, kheri kama hiyo. Wa ila Mtume sallallahu alaihi wasallam haingekuwa haina maana kutuelezea kwamba waliokuwa kabla yenu ninyi, kana fi man kana kablakum, kabla ya nyinyi umma watu watatu walikuwa na kisa gani? Akakielezea. Sasa kila mmoja aangalie, na sisi kwenye Qur'ani tumeambiwa faman kana yarjullaha wal yawmal akhir falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih. Huku ni kutakabaliwa, lakini juu ya kutakabaliwa kuna siku ibada kama hii itakuja kukufaa wewe, kwa sababu ulifanya huna lengo ila kutarajia nini? Radhi za Mwenyezi Mungu. Mmoja akaanza akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa nina wazazi na nina familia. Bila shaka tumeelewa wazazi na familia, yani na mke na watoto. Na mimi kazi yangu ilikuwa ni kukama maziwa, biashara yangu ya kuuza maziwa. Lakini nilikuwa nina tabia sikamui nikikamua maziwa na hakikisha siuzi hata lita moja kabla kuhakikisha mwanzo maziwa haya kwanza watakao kupelekewa ni nani? Ni wazazi wangu. Mwanzo nitawapa wazazi wangu, nihakikishe wazazi wangu nimewapa, others follow. Wengine ni baada ya wazazi, mke wangu, watoto wangu ni baada ya mimi. Silikuwa sitangulizi mbele ya wazazi wangu mtu yoyote. Jua wewe, jua wewe, angalia namna gani. Kwa nini tukapigiwa mfano wa mtu na wazazi? Ili kama tuambiwa kuna watu watakuja, mzazi ndio iwe last priority, ndiyo choice ya mwisho. Kibakiacho basi mpelekee mama. He, muulize mama atataka, ma kuna nini utataka kama akizikubakia. Subhanallah, mwanzo upelekewa bebi. Sikiza mfano hunu Mtume atuelezea alikuwa halishi mtu, hanuishi mtu kabla ya wazazi. Asema fanaabi yaumun talabu shajara, kuna siku mimi ikanijia mmechoka, nikasema baada ya kukama nimechoka, wache nikapumzike, halafu kidogo, ngoja kidogo nijipumzishe chini ya mti. Najua tena wewe upepo wa chini ya mti, walokaa kwenye miti ama watoto wa sasa walozaliwa Mombasa humu mijini hawajui hata miti nini. Wale walozaliwa mashambani mashambani kama sisi hamu twajua mambo ya kulala chini ya miti. Ikanijia siku moja mimi nifanye nini? Nikajipumzisha chini ya miti, nilikuwa nimechoka. Upepo wa chini ya miti unajua wewe ni upepo wa afya. Usingizi ukamchukua, akishtuka ni masiku, nimechelewa. Sema nikija nyumbani nikakuta wazazi washalala, watoto walia kwa njaa hawajapata maziwa. Na mimi nikasema leo simpi mtoto yoyote, hakuna atakayekunwa mpaka kawaida yangu. Wanaokunwa mwanzo nani? Nitasimama hapa. Asema akasimama na maziwa, asubiri wazee wa mke, baba na mama. Sio bana achana nao bana, sasa washalala. Hii kaida haiondoki maadamu mimi first priority ni wazazi, ni wazazi. Wasibyanu yatalauna juan, sema na vijana walia waumia kwa njaa, naambia kufeni leo. Siko katika kuelezea je kifikihi yafaa haya au hayafai, lakini tuko kuelezea namna gani alikuwa habadilishi msimamo maadamu mimi mwanzo ni wazazi, mwanzo ni wazazi. Leo kuna watu waweza wakalala hata hajui mzazi wake amekula dina hakula, mpaka kesho akiambiwa vipi ma salama, mmelalaje? Ah, sikulala. Kwa nini? Jana sikupata cha. Ah, pole mama, tena si jana tulikuwa tumpika. Usile kabla hujamuuliza yeye. Salamu alaikum, kunani simu adhurini? Ama nitakuuliza tu, mmeshakula? Alhamdulillah. Haya, na mimi ndo nitaka kula usiku. Kunani simu usiku? Ma vipi, mmeshakula? Tushakula. Haya, na mimi ndo nitaka kula. Ya salam, wallahi Utaona natija yake duniani kabla ya kesho akhira. Vipi mama, Idi vipi? Alhamdulillah, ushanunua kila kitu. Na uzuri mnunulie mpeke, mnunulie mpeke. Asema mpaka walipoinuka, walipoinuka nkawapa wao mwanzo, kisha ndo nkawapa watoto. Nasema Allahumma, e Mola, ikiwa mimi nililifanya hili si kwa ajili ya jingine, ibtighaa wajhika, ni kutaka radhi zako tu, fafarij anna ma nahnu fi, tuondoshee, tutatulie dhiki hii tulionayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema famfarajat sakhra, likaondoka one third, ghaira annahum la yaqdiruna alkhuruja, hawawezi kutoka, lakini ikaoneka huyu alofanya amebonyeza kengele ndio. Fikiria ikiwa umma uliotangulia uliweza huyu ndio yaitwa kutawasal. Angeomba tu, ya Rabbi, tuna matatizo tutatulie. La, ya Rabbi, mimi kuna jambo nililifanya, hilo jambo sikufanya ila kwa ajili yako wewe. Hawa ni umma waliotangulia. Wadhania umma hunu wewe katika ummati Muhammad kuna jambo utawafanyia wazazi wako kwa ajili ya kutaka radhi zake, kisha uwe na matatizo muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa mimi nilimpeleka mamangu hija kwa kutaka radhi zako, ikiwa nilimpeleka babangu hija kwa kutaka radhi zako, ikiwa nilimjengea mamangu nyumba, ikiwa nilimkodishia, ikiwa nilimtibu kwa kutaka radhi zako, sio kwa kukimbia maneno. Maana wengine wafanyia wazazi, ha, ngoja nimfanyie na mimi pumzike na hayo maneno. Hey! Fanya kwa ajili ya Allah, ibtighaa wajhika, nafanya kutaka radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi. Wallahi utafarijiwa kuwa kwenye matatizo siku ya kuwa uombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nilimfanyia mzazi wangu kwa ajili yako wewe tu, ikiwa ya Rabbi sikulifanya hili ila kwa ajili ya radhi zako, ya Rabbi nitatulie, uangalie. Na usifanye kwa ajili ya ni akiba, wewe fanya kwa ajili upate radhi. Na nikupe siri, siri kubwa ya ukiona mtu amefanikiwa, angalia utakuta nyuma yake kwamba yeye awatendea zema wazazi wake. Jamanini, kufanikiwa si kuwa na utajiri. Kufanikiwa ni kuwa wewe una istikama, huna dhulma ya mja, huna mali ya haramu ya mtu umetukua. Wallahi, ambaye hamiliki nyumba, hulala barabarani, hana pakula, hula kwenye magari ya taka, lakini hana dhulma ya mtu, hana ghishi ya mtu, hana hisabu ya mtu, huyo ndo alofanikiwa. Na alalao hoteli kubwa ulimwenguni, hoteli kubwa ulimwenguni, akawa ndio yeye anaoketi na hupanda kila chaghali na huvaa kila chaghali, lakini ikiwa ana dhulma ya mtu, ana ghishi ya mtu, ana khidaa ya mtu, ana haki ya mtu, huyo hajafanikiwa. Hii hakika ya kufanikiwa ni huu. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, hakika ya kufanikiwa, waridhishe wazee wako. Kuwaridhisha wazee wako ni sababu ya kufanikiwa. Kuwaridhisha wazee wako ni sababu ya kufungukiwa. Kuwaridhisha wazazi wako ni sababu ya kufarijiwa na dhiki wakati itakapokushukia. Leo kuna wengi wazazi wao ni wagonjwa, hawataki kuwatibu. Leo kuna wengi wazazi wao wako uchi, hawataki kuwavesha. Leo kuna wengi wazazi wao wana njaa, hawataki kuwalisha. Yeye mwenyewe hula akipendacho, huvaa kitakacho, lakini hataki kujua wazazi wao. Bal kuna watu wana uwezo wa kuweza kulisha familia, sio yani ukoo mzima, lakini mzazi wake bado yafanya kazi. Na hafanyi kazi mzazi wake kwamba ni hobi, afanya kazi ni shida. Chembecho wenyewe Waswahili, yofanya kazi mambo kazi, hatukikaa tu tukiinua mikono, yohenda mbio mambo kazi, aje tulale mikono tumeangika, yatakuwa iye tena. Kwa hiyo kutawassal kwa amali njema, fanya jema na utarajie kwamba kufanya mema kwa ajili ya Allah Ni sababu ya kufunguliwa katika matatizo. Akaja wa pili naye akaelezea, akasema ya Rabbi, ikiwa mimi sikulifanya hili. Wa pili ilikuwa ni mtu istamala ajiran, alikodisha vibarua wakafanya kazi, kisha kila mmoja akampa, lakini kuna mmoja akawa hakuja kutukua mshahara wake, akamwekea akiba, kauweka, kauhifadhi. Ya salam, angalau uaminifu, sio asoweko na chake hakiko hapa lakini hoko kiko, usione umepata, umepatwa. Akamwekea yule bwana, yule tajiri aliyomkodisha yule kibarua, ulimwengu ukamgeukia, akapigwa na ulitima, akawa maskini, akauzauza alonazo zake zote akaziuza. Hali ikawa nzito, hakuna kinachoweza kumwokoa ila ni ule mshahara aliohifadhi wa mtu fulani. Akasema, ya Rabbi, iliyobakia ni hii amana ya mtu, nitaitumia, lakini kwa nia mwenyewe akitokea nimedhamini, dhamana iko kwenye shingo yangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia mwenye kutukua deni na akawa mkweli na Mwenyezi Mungu. Unajua mimi weza kunidanganya ukaniambia inshallah biidhnillah nitajitahidi, lakini Mungu ajua nia yako. Akawa mkweli kwa Mola wake kwamba ana nia ya kulipa, Mwenyezi Mungu humsaidia kulipa, na akitolipa Mungu huitukua yeye ile dhamana. Lakini sharti iwe deni ni kwa dharura, sio kwa haja. Maana kuna watu kwambia na haja. Haja gani? Takufanya harusi. Alokuambia wewe ukifanya harusi utukue deni ni nani? Harusi si dharura. Gharama katika harusi si dharura. Na ndio ungeona Mtume mahari tutoao watu gani? Mahari watoao watu gani? Waume. Kuna baada ya mahari kuna kitu lazima katika harusi? Lima ni lazima? Lima jamanini, huwauliza nyinyi ndio wanaume. Lima ni lazima? Lau mtu ameoa hakufanya lima, harusi haikusii? Lazima katika harusi ni kitu gani? Mahari, si ndio peke yake? Lakini Mtume amkwambia man istataa minkumul ba'ata, anayeweza kulipa mahari faliyatazawwaj, wa man lam yastati, akakopeshe. Hakunena wa man lam yastati falyastadin, wa man lam yastati fa alayhi bisawm, usikopeshe, funga mpaka Mungu atakapokupa. Lakini leo ni nadira upate harusi haina deni. Mmeambiwa na nani jamani ni harusi wana deni? Tena si deni kwa ule anayeoa na anayeolewa na waendao harusini pia. La haula wala quwa. He, we kwenda harusini haswa pia hata si dharura. Aoae asitukue deni. Siku hizi aoae ana deni, aolewae ana deni, na waendao harusini pia. Ule mkotokopesha kitambara, ule mkotokopesha sijui hina, ule mkotokopesha kupambwa, ule mkoto la haula wala. Kukimalizika yao mwezi uyao hono. La, wanaume hakuna miezi waitukiao kama August, kama Disemba. Manake wanawake sasa yao watatukoma zako. Taka kitambara, kwani wewe uko tupu? Nenda na hiyo hiyo wakurudisha. Hela maraini tuwe ni ngangari. Sema nataka nguo ya harusi, mwambie hiyo ni valiao mimi. Kwani mimi na harusi bora nani? Ngoja wewe na harusi, wewe mume na harusi kwa mkeo bora nani? Muulize swala hili mke wako. Mama yangu takwenda harusini, nitaka nguo. Kuna harusi ya sijui ya babako huoa, babangu huoa. Taka mvae nguo. Kwani wewe harusi ya babangu na mimi bora nani? Ha, wewe basi leo nivaliao mimi nimekuruhusu pia vaa kwenye harusi. Manake ilikuwa ataka leo nivaliao mimi uvae kwenye harusi, uvae ya chini, au sio? Si ndio kunionesha mimi heshima? Mtu akaja kwenye shughuli yako akwambia, bwana umeona hii ndio ivaa kanzu hii, na mwingine kichapo mmeiweka, kuna harusi nyingine, utaona ameithamini ile au ameithamini hii? Ah? Leo pilau imewashika. Yaani wewe una harusi leo na kesho kuna nyingine, akakwambia wewe bwana harusi ukimwona, umenivalia kanzu, basi nini nini ya kesho baba, kichapo hicho. Kweli atakuwa ameheshimu yako, atakuwa ameheshimu zaidi ya kesho, ya kesho zaidi.
Sasa yeye ule mke, ikiwa wewe hukuvalia nguo, lakini harusini atakuivaa zaidi, ameheshimu harusi au amekuheshimu wewe? Harusi. Tukiwaambia wanawake wa wakali, poleni mama zangu. Mimi watu wengine, wanawake wengine wanaambia wewe utushambulia sana. Mwambie jamanini, mimi nimezaliwa na wanawake. Mamangu ni mwanamke, ukhti zangu ni wanawake, mashangazi zangu wanawake, makhalati zangu mke wangu pia mwanamke. Sasa nyinyi hatani, mimi humshambulia mke wangu kimpango mpango, nyinyi musiitie, si nyinyi, lakini hii ndio waqii. Sasa mke akuombe nguo ya harusi, wewe mke wangu mimi kipi kizuri unavaliacho? Basi vaa. Una kimoya tu, acha kuna harusi nyingine, vaa tena nyingine. Mimi nimekuruhusu mke wangu hiyo hiyo nivalia siku 8, na harusini vaa harusi 8. Nenda kwenye harusini vaa hii, na harusi nyingine vaa hii hii, ukirudishwa atakununulia nyingine. Imam, mmekuwa hututia hasara tu, hasara tu, hasara tu, hasara tu. Kwa hiyo deni ukitukua kwa ajili ya dharura. Dharura ni ipi? Huna ndia ya kupata kula na dharura ule, nenda katukue deni. Huna ndia ya kupata matibabu na dharura utibiwe, nenda katukue deni. Hata riba nenda katukue, mmekuruhusu. Si ni dharura? Hakuna ndia ya kutibika. Wewe umekwenda kwa Waislamu, mtu huna cha kuweka rahani. Maana mtu anaweza kukwambia na dharura, weka rahani. Kwani hatukuwekewa rahani katika sharia? Rahani yakubalika katika sharia. Bana, nataka kwenda kufanya matibabu, sina, hii simu yangu shika, nikipata takuya kulipa baada ya miezi miwili, sikupata utaizanya. Hii shilingi ngapi? Hii ni 10,000, wewe nipe 8,000 tu au nipe 5,000 tu. Si ni dharura? Lakini yeo angalia watu uweka rahani kwa ajili ya marungi, la haula wala quwwata, hayapata kilo mara nne akenda kaeka rahani. Mtanisamee wajilaji marungi, ndio waqi. Na wanawake pia usikia wako wanawake kwenda kuweka rahani dhahabu kwa ajili ya marungi wako, subhanallah. Hey. Kwa hiyo deni yatakiwa kwa ajili ya dharura, si haja. Na katika dharura harusi si dharura. Sasa huyu akamhifadhia ile amana, akaitumia. Alipoitumia Mungu akambarikia, Mungu akambarikia. Na hapa kuna masala muhimu. Mimi nimekupa senti unishikie, ukazifanyia kazi bila ya ruhusa yangu, faida yoyote itakayokupatikana si yako, ni ya nani? Yangu. Kuna tofauti bwana, hizi 10,000 niekea, na ukitaka kutumia waweza. Mimi siku nkihizihitaji sina haraka nazo, siku nkihitaji nitakwambia in advance, utanipa mwenyewe, lakini nimekuruhusu. Hapo ukifanya biashara utakachokipata ni chako, lakini nimekupa Khalid 100,000 niekee, ukichenji ni yangu faida. Tufahamu, manake watu huipigia tu barnamiji, huitukulia tu. Sasa huyu akafanya biashara, Mungu akambarikia, kanunua majumba, kanunua wanyama, kwa sasa yani akawa na magari tele. Ule mwenyewe akatokea ule kibarua, hodi, si aiwa nyumba, aiwa nyumba, waiwa. Maskini ni rahisi kumkumbuka tajiri, lakini tajiri si sana kukumbuka, ila matajiri wasokuwa na ikhlasi ndo wale kila akikuona, vipi bwana, mama zuri mzima, mbona sikukumbuki bwana? Ah, siku ile msikitini ukumbuki pale nikakupa uletele bahasha. Wewe umefanya ukumbuke, umefanya wala amalu salihu yarfa'u, amali njema Mungu huinua, usikumbuke tena. Wewe bado tu wakumbuka, maana haienda kwa Mungu hiyo, bado iko kwako. Alama iko amali njema imekwenda kwa Mungu, wewe isahau. Ndio Waswahili kwambia fanya wema wende zako, si tena kila ukimuona wewe ule umekuwa huona haya, hata kuswali hapendi tena kuswali. Alikuwa akiswali upande wenu, sasa amezunguka upande ule, maana huyu kila akiniona ni ile kanzu nikakunulia imekutosha, imekutoa, mashallah. Ah! Itakuwa kama kiswa cha Juha. Juha safari moja alikuwa huoa, basi akawa huzengea viatu, hakupata saizi yake. Kuna bwana mmoja akamwambia, bwana, mimi ninazo tena zipia, nitakuwazima.
Ule bwana akamwazima vile viatu. Sasa wakati wa kwenda msikitini, ule bwana alomwazima Juha viatu amekuwa humwambia, bwana taratibu shimo hilo. Kitu bwana taratibu jiwe hilo. Ah, Juha amekomeka hapa, tamani azivue ndiani. Akifika msikitini akamwambia mwendani wake, bwana huyu amenazima viatu lakini sina raha, kwa hiyo tafadhali mpe mwenyewe, nitarudi miguu mitupu. Ule bwana akamwambia, mimi nitakupa zangu za kutosha, vaa fanya utakalo. Juha akamwambia wa uzuri, akamregeshea ule, akavaza huyu. Akitoka msikitini ule bwana amwambia, tope hizo ingia, hakuna neno, jiwe hilo gonga, hakuna neno. Akana la haula wala quwwata. Kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath. Sasa imekuwa sawa sawa, huyu usigonge, huyu gonga, balai. Kwa hiyo ukipewa amana na mtu, ukiifanyia mwahitaji kuinvest yuwa, ikiwa amekwambia nishikie na hakukuruhusu kuitumia, faida yoyote utakao kuipata ni yake yote, na hasara utailipa wewe, so kuruhusiwa. Yule bwana alipokuya kugonga mlango, nani? Mimi. Ah, bismillah, kuna nini? Kweli amemsahau. Akamwambia, bwana, mimi nilifanya kazi kwako zamani kama miaka 15 iliyopita, lakini sikutukua mshahara wangu, kwa hiyo nimekuja kufuata ule mshahara wangu. Ule bwana akakumbuka, akamwambia, kweli kila uonacho kwenye mato yako ni katika mshahara wako. Bwana akamwambia, kama hutaki kunilipa fadhali uniambie bwana, usiniteze shere. Manake wewe utakubali umeata 30,000 ukia uone malori 7 8 matrela, uambiwe katika zile 30,000 zako ni haya malori yako, utakubali? Si utaona mtu kuteza shere bana, hili nyumba ni katika ule mshahara wako bana, kama hutaki haya, asante bwana, uninyanyasa yao. Jua tena umetoka utokako na tamaa kwamba nendao kule nitapata chochote, nrudi ngayo mambo yatakuwa mazuri. Ukienda uona mtu kuteza shere, amwambia wallahi na kuapia Mwenyezi Mungu, kila ukionacho ni mali yako. Kivipi? Ndo akamtolea kile kisu. Basi na huyu bwana kibarua si binadamu, alikuwa hana ubinadamu, alitukua mali yote, hakumwatia hata kidogo. Akhi, kuna watu hawana insania. Wewe mtu amekufanyia namna hiyo, angalau basi nawe mkatie chembe chenye kunena, mkatie dogo dogo, hata ngaa 1%. Asema fasaka kullu, akasuta kila kitu. Ule bwana alikuwa na wafanyikazi pia, wale wafanyikazi akawatukua yeye. Asema ya Rabbi, ikiwa mimi nilifanya hili ibtighaa wajhika, sina lingine, ni kwa ajili ya kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fi, tufariji hili tatizo. Ikaondoka 2/3, lakini hawawezi kutoka. Jamaa akajua pia huyu ametaja ibada. Sasa mtihani uko kwa watatu, bidi na yeye azengee jambo ambalo kwamba litachapa nalo, maana usiwafelisha. Oh, umeona wewe. Kwa hiyo ukiandamana na wema, na wewe hakikisha unalo jema. Wakati mkifikiwa na matatizo, ukikumbushwa bana, haya kila mmoja atae. Mwendani wako ametaya swala alfajiri, mwingine ametaya swala magharibi, mwingine ametaya isha, mwingine ilobakia ni mmoja ametaya dhuhuri, mmoja alasiri, mmoja magharibi, mmoja isha. Wewe ya dhuhuri uswali utaitaya alfajiri? Wewe ya dhuhuri uswali utaitaya alfajiri? Haya, amebakia mmoja sasa. Sema ya Rab, mimi kulikuwa kuna binti ya ami yangu, mwaita cousin au first cousin? Tofauti ya cousin na first cousin nini? Kuna tofauti? Ndio hiyo hiyo. Haya, na binti ya ami yangu, yani kijana binti ya ndugu ya babangu. Huyu ilikuwa binti huyu ndio katika wanawake ni wapendao, na nimejaribu kila ndia kumtongoza ili anikubalie matalaba yangu, mekataa. Kila namna mimi namaliza mbinu, hataki. Sema siku moja akapatikana na matatizo huyu binti. Wallahi jamanini, hakuna kitu kama matatizo, na hakuna kitu kibaya kama kumpatiliza mwanamke kwa ajili ya matatizo. Na mabinti wengi leo huharibiwa kwa ajili ya matatizo.
Taka kazi hana, taka kazi mwanzo, kuna kazi nyingine tukupe, kisha ndo tukupe kazi hiyo. Jamanini, tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Waweza kumsaidia mwenzako, msaidie, sio mimi nitakusaidia na wewe utanisaidia. La, usifanye namna hiyo. Wewe Mungu amekusaidia bila sharti. Wewe asi mkubwa kama wewe hakuna, na Mungu bado ukusaidie. Kwa nini wewe usiwasaidie watu mpaka kwa matalaba yako? Haitakiwi. Unao uwezo wa kumsaidia mwendani wako, msaidie. Usipatilize tatizo lake ndio kawa itakuwa ndio sababu ya wewe kufanya nini? Kupatiliza sasa na wewe kwa ile haja yako itakayo. Wengi leo miskini, kuna watu hutumwa, ingawa hatumwambii yastahiki wewe ufanye, hakuna budi la, lakini na wewe usifanye istighlal, usitukue ni opportunity ni ngoja sasa ana shida, atakuja sasa, utaona atafanya lile lile nitakalo mimi. La, haitakiwi. Waambiwa siku zote usimdhulumu alokuwa chini yako, jua kuna na alokuwa juu yako. Utaweza wewe nguvu zake? Usijione wewe una nguvu kwa aliyokuwa chini, jua kuna na alokuwa na wewe uko chini kwa aliyokuwa juu, naye ni Allah. Waweza nguvu zake? Na kila ukimsikitikia aliyokuwa chini yako na aliyokuwa juu yako kusikitikia. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Sema siku hiyo ikajiwa na shida na kawa hakuna awezao kumtatulia ila ni mimi. Subhanallah. Angalia Mungu hapa ngavu. Mungu akitaka kukuonda ukajiona wewe nende endapo hakuna ila mimi, jua ni mtihani Mungu amekupa. Kwani wewe una nasaba gani na Mungu mpaka Mungu akujalie wewe? Wewe kuna nasaba yoyote wewe na Mungu? Kwa nini wewe ni wewe? Ni mtihani Mungu atakuangalia. Sema akanijia siku hiyo, nina shida kadhaa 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 kadhaa. Akamwambia mimi niko tayari, lakini kwa sharti antatakhalla baini wa baina nafsaki, tuwe privacy mimi na wewe. Nafikiri tumeelewa, na kama hukuelewa si yako haya. Asema nikamkubalia kwa sababu nina shida. Asema tulipokuwa tumeshakaa mimi na yeye, alipokuwa amenikurubia baina labateya, tayari ashaingia baina majabali yangu mawili. Umeelewa hapa? Kwa muelewa majabali mawili ya kike, shauri yako. Mwanamke lilimshopoka, mwanamume ashaingia kwenye geti sasa, bado kuingia ndani tu, yuko getini sasa, na geti liko wazi, ni yeye tu aingie. Mwanamke lilimtoka akamwambia, ittaqillaha wala tafudha alkhatam illa bihaqi, muogope Mwenyezi Mungu, usivue pete, usivunje pete ila kwa haki yake. Ni kinaya kwamba usiniingilie ila kwa harusi. Asema niliposikia ittaqillah fartaadat faraisi, katetemeka viungo vyangu, nikamwacha nikamwambia vaa nguo zako, zako na yale uyatakao nikamtekelezea na sikufanya jambo lolote baya. Ya Rabbi, ikiwa mimi nililiacha jambo hili kwa ajili ya kutajiwa jina lako, fafarij anna ma nahnu fi. Leo mtu utamwambia muogope Mwenyezi Mungu, muogope wewe, mimi nitaka changu tu. Haula wala, mimi sitaki kujua hili wala hili, utanipa basi. Muogope Mungu baadaye uko msikitini, sio hapa tokako paka diani hapa kisha unaambia muogope Mungu. Ungeniambia huko huko Mombasa, gharama zote mmegharamika, hoteli mmelipa bei gani? La haula wala, muogope Mungu, Mungu atakulipa zote hizo. Sema ikiwa mimi niliacha hii kwa ajili yako wewe ya Rabbi, fafarij anna ma nufi, famfaraja, likaondoka waho he, wala tuingii tena kwenye pango, maana tukiingia haya tumeyataya ya mingine. Maana wengine huwa ni mambo mema ni akiba kama spare tire, ni hiyo hiyo tu, kama taa ya treni huwa ni moya tu, ikiungua basi hakuna tena nyingine. Hey, fanya ibada nyingi uziweke akiba. Ukitaja hii ukiona haikuklik, taja nyingine. Wazitaja unazotele, ujaribu hii, ukijaribu hii, ukijaribu ya Rabbi nilifanya na hili, ya Rabbi moja itafika. Lakini wewe huna hata moya. La haula wala quwwata illa billah. Ukaambiwa haya. Kwa hiyo amali njema jamani, hapa tupata mambo matatu.
Jambo la kwanza, namna gani kuwathamini wazazi. Hichi kiswa nilokitoa chote nikisummarize, twapata faida ya mambo matatu. Jambo la kwanza, kwamba kuthamini wazazi, kuwa na hamu na wazazi ni sababu ya kutatuliwa katika matatizo ya duniani kabla ya akhira. Ya pili, kuwa mwaminifu kwa maskini. Maana uaminifu kwa maskini, wajua kuna tofauti. Maskini akikukopesha na tajiri akikukopesha, mtu huogopa kumdhulumu tajiri, wajua ataniweka ndani, au sio? Wewe ule atanifunga baba, nikitoka kucha zimebadilika, zimekuanza shaba. Lakini la, ule maskini asoweza kukupeleka kokote, ambao aweza kukupeleka mahala pabaya zaidi nako kwa nani? Manake leo watu hawaogopi, mwambia wewe unijui mimi, ngojea utapigiwa simu na brigidi ankulwa nani ule mkubwa wa polisi ule na Matiangi. Mimi Sendi Central takwenda kwa Matiangi mwenyewe. Bana basi bana oe ba. Lakini ukimwambia nimekuatia Allah, hata hababaiki. Unajua maana ya Allah? Yaani umtajia Matiangi hababaika, umtajia Allah na hababaiki. Nani Muislamu yuwasali? Wewe wajua maana mtu kukwambia nimemwachia Allah, maana yake nimeondosha kesi hapa ulimwenguni, nimeipeleka mbinguni. Subhanallah. Sasa usimdhulumu asokuwa na uwezo, usimdhulumu kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo yatuonesha faida ya uaminifu kwa maskini. Yule maskini ambaye ni maskini dunia yako wewe, ukiwa mwaminifu kwake yeye, natija yake siku hiyo itakuja kukufariji katika matatizo. La tatu, kumuondoshea dhiki mwenzako kwa ajili ya Allah, kumuondoshea dhiki. Mtoto hawa mabarobaro usoma, wengine mpaka sasa hawajalipa form 4, mitihani karibu, wengine miskini wasoma Qur'ani tena, hao ndio hakuna wayuli yao miskini. Leo matajiri wakiendewa na watoto tahfidhi al-Qur'ani, kisha akimaliza hutakuwa imamu msikitini, hatakuwa kwenye kampuni yangu. Lakini ni mtu usomea, kwani wewe mathematics wapiga ngapi? Basi mimi nitakusomesha, lakini utakuja fanya kazi kwangu. Uko tayari kumlipia somao dunia, uko tayari kumsomea alipia dini. Miskini. Lakini kad alima kullu unasin masharabahum, kila mmoja ajua atakacho nini. Apendao dunia yeye atataka dunia tu, na apendao akhira yeye atataka akhira. Kila mmoja huamirisha kile ambacho kwamba kwake muhimu. Yule ambaye ana kwake muhimu ni dunia ataamirisha dunia, yule ambaye kwamba kwake muhimu ni akhira ataamrisha akhira. Kwa hiyo tuwe na hamu na kufanya mema kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kutawassal, kumuomba Mwenyezi Mungu kwa matendo yako mema, hii ni wanazuoni wote wamekubaliana. Bado ya sampuli ya tatu ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa mja mwema. Yaani wewe itikadi yako huyu ni mwema, bwana niombea na mimi Mungu, hii ndio inaitwa tawassul. Si kwa nini usiombe wewe? Huyu kwamba ni mwema huyu, akiomba yeye, huyu apenda sana, saa zote ukija utamkuta msikitini. Huyu kama mzee wetu Amsaleh Bamafurushi, Mwenyezi Mungu ampe afya na umri mrefu, ni mtu rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, apenda misikitini. Mtume swalla sallam atuambia, idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Ukimwona mtu apenda sana misikitini, na watu huwakosi, asubuhi uko kwenye dumna, baada ya saa 8 uko kwenye dumna, saa 10 tena mtu mzima we basi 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 msikitini, shika mswafu hunu, mara mkubwa mara mdogo, yeye uko kwenye dumna tu, dumna ndama ndrafu eto. Sasa Mtume atuambia mkimwona mtu ameizoea sana misikiti, fashhadu lahu bil iman, shuhudilieni kwamba huyo ana imani, hangependa misikiti. Anamwambia mzee, niombea na mimi Mungu, dua yake wa makbuli. Lakini twataka kuombewa Mungu, sisi utaka kuombewa Mungu mpaka kisu kisikilia kwenye koo. Kiona matatizo sasa niombe Mungu, senti nazo nitakuombewa nini mimi? Senti tele. La haula wala quwwata illa billah. Muombe, mwambie mukombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo kuombewa dua na mtu mwema, hili pia wanazuoni wote wamekubaliana. Maana hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna bora zaidi ya yeye, lakini Sayyidina Umar alipomuaga enda Umra akamwambia ashrikna ya dua ya ukhayya fi duaika, tushirikishe katika dua, yani usitusahau kwa dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Sayyidina Ali na Sayyidina Umar kwamba atawajieni nyinyi, mutamkuta nyinyi Uwais al-Qarani, Uwais bin Amir al-Qarani, mutakutana naye. Huyu Uwais alikuweko zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina la Uwais limebakia kwa Wasomali tu. Huyu ni bwana mkubwa sana sana sana. Huyu hakuwa sahaba. Sababu gani? Alikuwa zama za Mtume lakini hakuwahi kuonana na Mtume. Sahaba ni lazima aliyoko zama za Mtume na akawahi ima yeye alimuona Mtume au Mtume alimuona. Kama kina Ibn Ummi Maktum, ilikuwa ntongo huyu. Yeye hakumuona Mtume lakini Mtume alimuona yeye, huyu ni sahaba. Najashi si sahaba lakini alisilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akamswalia, lakini si sahaba, huitwa tabi'i kwa sababu Najashi aliwaona masahaba. Na katika ajabu na katika kiswa cha ajabu kwamba Najashi si sahaba lakini alimsilimisha sahaba. Subhanallah. Jamanini, Mungu ni Mungu. Mungu haingiliwi katika kazi yake. Amr bin al-As, Amr bin al-As ndiye alikuwa mkorofi sana katika Makureshi. Jumla ya ukorofi wake hakutosheka kuwaadhibu, kuwatimba, kuwafanyia tili na vitimbi masahaba wakiwa Maka, aliwafuata mpaka Habasha. Muate marehemu Majuto tulipokuwa Madina akinambia kweli Makureshi watu wabaya. Mimi nilikuwa nikijua Maka na Madina ni hapa na hapa tu, kumbe salala walitoka Maka mpaka Madina kuja kumpiga Mtume. Wajua watu wengi wakisikia Maka na Madina wana kama Mombasa na Likoni, kumbe hayui ni mwendo wa ngamia siku 8, gari henda masaa 5, tena barabara barabara barabara, sio barabara zetu, si barabara barabara barabara. Hiyo Kiswahili ukiambiwa kitu fulani ni barabara na kitu fulani si